Shalom Rebecca.
Shalom Joyce.
Yeah, shalom. Leo ni siku njema ambayo J&R Chats inaenda kuongelea kwa kifupi kidogo, kwa kifupi sana, hatutachukua muda mrefu, tuna promise kuhusu watoto.
Mm,
Okay?
mm, mm,
Sisi tuna watoto na ninaamini kabisa kwamba sio lazima uwe na mtoto wako wa kuzaa ndio uitwe mzazi. Hapana. Yaani mimi na believe kwamba kila mtu ambaye ameshafika age fulani wanaotuzunguka ni watoto wetu. Lakini sasa tukiangalia watoto, tuna historia kidogo, kwa sababu bado ni shuhuda kwamba sisi, mimi na Rebecca, kuna kipindi ambacho tumepita kwenye vipindi ambavyo tulikuwa tunaona kama kidogo vitu vya watoto wetu havieleweki. Lakini unajua mara nyingine ni rahisi sana kuconcentrate kujiombea mambo makubwa makubwa, tukasahau kwamba kumbe watoto ni ishu kubwa sana ambayo wanahitaji maombi yetu na kuweza kublock vitu vingi ambavyo wanavitumia.
mm, mm.
Sasa shetani, wewe unafikiri kwa nini shetani anapenda kuharibu watoto wetu Rebecca? Au anapenda kuwataki watoto?
Ah, si, yani mi nilijifunza baada ya kupata several issues za watoto wetu kwamba yani tukawa kama ile kuna kitu kime kama somo, kama Mungu anatufundisha somo kwamba hata sisi ambao tumeokoka tunaweza kuwa tunapita kwenye majaribu mbalimbali ambayo mengine ndio ni shetani. Unajua kuna majaribu ya Mungu. Mungu majaribu yake anasema siwezi kujaribu kuliko uwezo wako, alafu nitaweka mlango wa kutokea. Lakini kuna yale majaribu ambayo hata Bwana Yesu anayaombea kwenye sala ya Bwana wetu, anasema usitutie katika vishawishi, bali utuokoe na yule mwovu. Ina maana Mungu asipotuokoa na yule mwovu, yule mwovu anaweza kwa namna fulani akatushinda. Lakini Yesu anatuambia tuombe kwamba tuokolewe na yule mwovu. Sasa yule mwovu huwa anakujaga kuataki kwa sababu anajua akituataki kitamuuma Mungu, na sisi tuliiona hiyo.
Ambaye ni baba yetu.
Ehe, ni baba yetu, kwa sababu hata mimi watoto wangu wakati naona kuna set na attacks, yani kilikuwa kinaniuma mpaka saa ingine unasema mtoto wangu anapitia hili, si afadhali lingekuwa la kwangu mimi ningelibeba, umeona eh? Lakini unamuonea huruma mtoto. Yaani hiyo ikanifanya kwamba nigundue hata Mungu hafurahishwi kweli tunapopita kwenye nani. Unajua saa nyingine tunapopita hata juzi Jumapili kuna mdada alikuja kanisani kwetu kushuhudia, alipita kwenye majaribu sana mwaka jana.
Kabisa.
Akasema alivyokuwa anapita kwenye majaribu mwaka jana, alikaa akamuuliza Mungu, akamwambia, "God, do you really care? I don't think you care." Na hilo kitu jio mimi nilishai kujiulizaga. Siku moja nilikaa chumbani nikalia, nikasema, "Mungu, you don't care." Afu kitu kikaniambia, hebu tafuta maandishi yote yanayosema care afu yaandike. Nikachukua daari yangu nikaanza kuandika, yaani na Google, kwa sababu sio kila kitu kiko kichwani mwangu, na Google, does God care? Alafu napata maandishi, nikaandika, nikasoma mpaka nikachoka, nikaja conclusion ni kwamba God cares kwa sababu he's our father. Hamna mzazi ambaye hajali kama sisi ambavyo tuliona tulivyokuwa tunaumia watoto wetu walivyokuwa wanapita kwenye mapito.
Unajua hiyo pia unanikumbusha mi mamangu bwana, mamangu alikuwa very strict.
Yes.
Mama yangu alikuwa anapenda kutufundisha na in a way naweza nikasema in simple thing. Mama alikuwa mkali sana, baba alikuwa mpole sana.
Mm,
Umeona?
mm, mm,
Lakini kipindi ambacho mama alikuwa anaturudisha kwenye njia kama watoto, yeye kama yeye, tulikuwa tunaona kwamba mama anafanya vibaya na nini nini nini, yani anatuchapa.
mm, mm.
Lakini at the same time ni mama huyo huyo ambaye alikuwa hataki kusikia mtoto wake amepata matatizo kwingine au ametritiwa vibaya.
Yeah.
Kwa hiyo hii inanikumbusha mimi kwamba kumbe na Mungu sisi kwake, unajua kwa vile ametuumba kwa mfano wake, mimi naamini sio kwa mfano wake tu ile wa kufanana, ina maana everything ni kwa mfano.
Mm, mm, mm. Our personality, tabia zetu. Mm.
Exactly. Kwa hiyo Mungu anaweza, kuna time ambayo watu sasa tunaweza tukasema pia tunaweza mara nyingine tukachanganya maana ya majaribu au tukachanganya na vishawishi vya shetani.
Mm-hmm, mm. Yeah, na vishawishi.
Na mara nyingine, unajua, nimejifunza kitu kwamba kuna mambo mengine tunajitakia, kuna mambo ambayo tunajitakia, ndio lile neno linalosema na, kwa, kwa tamaa kila mtu huangamizwa kwa tamaa zake na kupotezwa.
Mm. Mm-hmm. Kwa tamaa yako utajaribiwa. Mm.
Sasa tukiweza kudifferentiate kwamba isiwe ni tamaa zetu.
Mm.
Tamaa unajua sio tamaa tu za kuongelea kwamba tamaa za mwili.
Mm.
Kuna tamaa ambayo mtu anatamani kuwa tajiri. Kwa hiyo unadanganywa na tamaa yako, unaenda kuiba Alafu unapata matatizo au unadanganywa na tamaa, yani tamaa nayo ina mambo mengi, tamaa ya kwenye kila kitu.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo tatizo ni kwamba tufike sehemu tujue kwamba je, kuna vitu gani ambavyo tunapitia majaribu au tunapitia matatizo au watoto wetu wanapitia kwenye vitu ambavyo ni aidha ni tamaa zao au ni majaribu au ndio pale shetani ameenda kutaka kutuchokoza, ambako hapo naamini Mungu huwa yuko upande wetu siku zote.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nakumbuka sisi tulipokuwa tumekaa, nakumbuka kipindi hicho tunaongea, nikikupigia simu kukwambia habari za mtoto wangu, naona niambia habari za mtoto wako, ndio pale kama Mungu kutushtua kwamba hebu tuache kuomba hiki mchezo mchezo, tukaanza sasa kuomba serious.
Mm. Mm. Mm.
Nakumbuka tumeomba kama kwa miezi 2 au 3, vitu vikaanza kufunguka.
Mm. Mm.
Unajua,
Yeah, tulikuwa tumefanya kwamba kila Alhamisi tunafunga, alafu yeah, yes, kwenye saa 7 hivi mchana tunakutana tunaomba.
kila Alhamisi tunafunga na kuomba kwa ajili ya watoto.
Tulianzaga saa 7 wakati ule.
Yeah,
Nilikuwa tunafunga tunawaombea watoto, tukaanza kuona mambo yanatokea mazuri. Sasa tulivyoona vile, na sisi ni watu wa kushuhudia sana, tukawa tunashuhudia kwa watu wengine, wa mama wenzetu, marafiki zetu, na wenyewe wakasema na sisi na mimi naomba niombeni, niungeni, niungeni, niungeni.
kwa rafiki zetu. Na mimi niungeni.
Kwa glory to God, sasa hivi tuko karibu 20, eh? Tuko karibu 20, 25, yes, ambao Alhamisi watu tunakutana.
Ni ishirini na tano nafikiri, 23. Yeah. Mm.
Tumebadilisha time kwa sababu wakati ule tunafanya ilikuwa ni wakati wa, tulivyoanza ilikuwa ni wakati wa COVID, tulikuwa majumbani.
Mm.
Kwa hiyo kwa ajili ya watu wengi wamerudi makazini, tukasema tu tunafanya saa 11 muda wa Uingereza, saa 11 jioni, ambayo Tanzania wakati huu sasa hivi ni winter huku Tanzania ni saa 2 jioni.
Yeah.
Tunakutana kupitia tu mtandao kwenye Zoom. Kwa hiyo tuna wamama wengi kutoka Tanzania, Ufaransa, Marekani, yaani wewe ili mradi una hiyo linki.
Ujerumani. Yeah.
Ukiwa kwenye linki
Kwa hiyo unaweza ukajiunga. Ninachotaka kusema ni hivi, yeyote ambaye anatutizama au anatusikiliza, yeah?
mm, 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 mm,
Usituangalie na ukaanza kujaji kwamba hawa wanasema hivi, au bado narudia kusema, usifikirie kwamba tunajifanya ni watakatifu. Ah ah.
mm, mm,
Ila tumejua kwamba huu ulimwengu ni vita, na ukilala kidogo au ukijisahau, kweli kuna vitu vingi vinaweza vikakuletea matatizo.
mm, mm.
Kwa hiyo kama kweli unajua kwamba kuna watoto wa ndugu zako, kuna watoto wa jirani yako, kuna watoto wako unataka kuwaombea, hata wewe tunakukaribisha.
Katokea. Mm,
Ukidownload Zoom tu, tunaweza tukaiweka mwisho wa link, tukaweka link yetu ambayo tunaingia kila Thursday, au unaweza ukatuandikia comment ambaye anaweza kuwa na interest, unaweza ukaweka kwamba nataka kuingia, then tutaangalia namna ya kukupata na kukupa link ili tuombee watoto katika hawa mama ambao wamekuja.
mm, mm. Mm. Alafu vile vile nataka sorry, alafu yani kwenye hicho kipindi sio kwamba mimi na Joy ndo ambao tunaongoza, no. Mama yoyote, yani kila wiki mama yoyote ambaye ana nafasi ya kuongoza anaongoza.
Hapana, anaongoza maombi.
Kwa hiyo tunakuwa na mwongozaji mmoja mmoja, mtu anapewa wiki nzima, anamuomba Roho amsaidie, anakuja na prayer point, tunaombea watoto. Na kwa kweli tumemwona Mungu hata katika wamama wengi wana maushuhuda, na wengi watakuja tu hapa kwenye hii platform kushuhudia Mungu alivyowatendea.
Kabisa. Na hata wasipokuja wao kama wao, sisi kwa vile ni ambassadors wao, tutakuja tutatoa shuhuda zao on behalf.
Amen. Yeah. Mm,
Tunaomba usikilize, kwa sababu unajua kitu cha ajabu ni kwamba huwa vitu vingine hatuvitegemei, lakini huko mashuleni tunakopeleka watoto, jamani, kuna mapepo, yani kuna mashetani, kwa sababu kuna vitu vya ajabu sana vinaweza vikatokea, na unaweza ukashangaa mtoto anaondoka nyumbani vizuri, anaenda shule, akifika shule akirudi unakuwa umwelewi, au kila akifika shule unapigiwa kuambiwa mtoto ni mkorofi, na wakati mtoto sio mkorofi.
mm, mm, mm. Kuna maajenti wa shetani. Mm, mm,
Kwa hiyo tujue kabisa kwamba kuna sehemu, kila sehemu shetani yupo, lakini shetani anapenda kuwataki watoto wetu sana sehemu mbili kubwa, tuseme mashuleni ambako anawakutanisha labda na nini na marafiki ambao wanaweza wakawa ni marafiki wabaya.
mm, mm,
Hapa juzi juzi nataka nikuambie nani Rebeka, kuna mtoto mmoja ambaye nilipata bahati ya kukutana naye.
mm,
Huyo mtoto alichoniambia nilibaki nimeshangaa. Anasema wenzake shule, yeye alikuwa ameshakuwa mkubwa kidogo, ameenda chuoni, lakini aliniambia kwamba alivyofika shule wanakuwa kama kuna maagent wa shetani wakaanza kumrecruit.
mm,
Kuna dini huku ambayo tuseme hawa watu ambao hawaamini kama Mungu yupo wanajiita atheist, wenyewe wanaamini science tu, unaona.
mm, mm,
Kwa hiyo yule mtoto maybe bila kujua akaamua kuingia. Lakini unajua kitu ambacho nilishangaa alichoniambia?
Mm.
Kuna siku ambayo nilimsikia anasikiliza vitu vya ajabu. Baadaye akaniambia hivi, kuna watu ambao wao wanakuwa kama wanawarecruit, yani hawa hawa watoto wetu ambao hawa wanaenda shule. Kwa hiyo kama yeye alikuwa recruited na yeye anatafuta rafiki, naye anaanza kumwambia kwamba labda bwana usiamini sana Mungu, kama Mungu angekuwa mtu mwema, eh?
Mm.
Kwa nini alitupa shetani?
Mm.
Au kwa nini alifanya? Wanakuwa na point ambazo ukiangalia, ukiwasikiliza unaweza ukafikiria zina make sense.
Ni za ukweli. Mm.
Kumbe kama shetani alivyowadanganya Adamu na Eva pale bustanini, ndio tekniki hizo hizo anazofanya.
Mm. Mm.
Hebu Rebeka, tunaomba tusomee mstari ule wa Wakorinto wa kwanza ni 15 15 33.
Mm. Mstari wa thelathini na tatu.
Najua kwa Kiingereza unasema kwamba bad company corrupt good morals.
Yes. Mhm.
Mara nyingine kwa Kiswahili ukisoma huwa inakuwa kama inapunguza meaning, lakini inajaribu kuonyesha mm, inajaribu kuonyesha bado unaweza ukapata maana ile ile, lakini hebu isome kwa Kiswahili tuone nasemaje.
Yes. Inapunguza kidogo maana. Mm. Yeah. Inasema hivi mstari wa 33 inasema, msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
Amen. Umeona? Kwa hiyo hiyo ni kwenye mazungumzo tu yanaharibu tabia njema, na kuharibu tabia njema inaweza kuharibu tabia njema in every way.
Amen. Mm, mm,
Sasa kwa huku ambako tuseme, mi naweza nikasema hivi, shetani ni yule yule mbaya, ila yeye haiko kama Mungu.
mm, mm, mm,
Ni mbaya yule yule, kazi yake ni kuharibu watoto, lakini anatafuta vitu ambavyo huku anafanya vitu gani, kule nyumbani anafanya vitu gani.
mm,
Kwa hiyo unaweza ukashangaa wazazi tukachukulia kitu kwamba hivi vitu watoto wa siku hizi wote wako hivyo, au kama siku hizi kuna msemo wanasema watoto wa .com wote hawana adabu, yeah?
mm, mm, mm. Na kweli hivyo vitu, unajua midomo yetu inaumba. Hebu tusiwe tunavizungumza.
Mm, kabisa
Kuna vitu ambavyo katika grupu letu la wamama huwa tunafundishana kuto kuzungumza maneno ovyo ovyo, especially sisi kama wazazi, kumwambia mtoto maneno ambayo hayamjengi.
negative.
Sisi ni kama miungu kwao, umeona? Kwa hiyo tunaposema, mimi nakumbuka zamani kwetu unamkuta mtu, mimi nimewahi kusikia mtu katika ukoo, watu wanamwambia yule akienda akiolewa wewe utarudishwa.
Mm.
Alafu ilikuwa kitu cha kawaida, wewe ukiolewa wala utakaa tena, hata mahari hatuchukui. Na kweli au wote ambao walikuwa wanasemewa maneno hayo kweli wengi wameolewa, wamerudi, anatemia.
Mm. Yanatokea,
Kwa kama wazazi, mambo sio ya .com, au watoto hawasikii, watoto wa siku hizi. Mimi watoto wangu sio watoto wa siku hizi, sio maneno ya kuyasema.
sio ya kuyasema. Na mbali na hicho tu Rebeka, unajua mzazi ndio prophet wa kwanza kwa mtoto wake.
Mm, mm,
Kwa hiyo unakuta wazazi wengi unakuta na wale maneno ya kusema huyu mtoto yani mjinga sana, na watu wanachukulia ni kitu cha kawaida.
exactly. Mm, mm,
Wewe we huna akili, we
mm. Mi afadhali umwambie mjinga kuliko umwambie hivi. Kuna mtu anamwambia wewe mtoto mjinga, yaani hautafanikiwa. Hiyo ina maana umesha prophesy future yake.
we utafeli.
Eh,
Kuna wengine mi nishasikia hata wazazi anaambia wewe hata huo unanii mtihani utafeli tu.
hautafaulu,
Yaani unakuta labda mtoto amekosea,
hata maisha au hata mke utamweza au mume utamweza. That's prophecy which will come to pass.
umeona? Kwa hiyo kwa ajili ya hicho Rebeka, hata kabla ya kumaliza, as we speak, tufute maneno mabaya yote ambayo yamesemwa kwa watoto wetu, na hata wewe unayetusikiliza, futa maneno mabaya kwa damu ya Yesu Kristo, kwa sababu ni maneno ambayo unakuwa unayasema, huyu mtoto, huyu mtoto ananiumiza kichwa, huyu mtoto ataendelea kukuumiza kichwa.
Mm, mm. Yote kwa watoto wetu. Mm. Amen. Mm,
Lakini ukibadilisha unavyosema, huyu mtoto you are very clever, we mtoto una akili, we mtoto unampenda Mungu, we mtoto...
mm, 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 mm.
Nenda tofauti, yani tujifunze. Sisi tumejifunza kwenye grupu letu kwenda tofauti na kukiri ubaya wa kile unachokiona, kwamba unapokiri kwamba kwa sababu umeona tatizo alafu unaanza kusema huyu ataishia hapa, unamlaani mtoto wako bila kujua, na unakuta hata mtu mwingine ambaye sio mzazi, hata walimu wapo ambao walimu wanaweza wakaongea wakasema huyu mtoto mm,
Na ulimwengu. Mm, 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 mm. Ehe. Mm. Tena nitaka kuzungumzia hilo swala la walimu eh. Walimu mara nyingi wanasema ndio hivyo tunavyosema, saa nyingine shetani anawatumia tu walimu. Hata mimi nakumbuka wakati niko sekondari, mimi nilikuwa nataka kuwa daktari. Alikuja tu mwalimu mmoja nikiwa form 3 akaniambia ni wewe form 4 actually, form 4 karibu tunamaliza tena, ilikuwa karibu mwezi wa wakati tunafanya mtihani mwezi wa 11, mwezi wa 10, huwezi ukaamini, yule mwalimu aliongea kitu kibaya, nikasema na huo daktari siutaki.
mm,
Umeona? Kwa hiyo kwa ajili ya mwalimu, lakini walimu wengi anaweza akamwangalia mtoto akamwambia, yani unataka kuwa nani?
mm,
Nataka kuwa nini? Ah, wala Huwezi kuwa, yani wewe, yani huwezi kuwa chochote.
Mm.
Lile neno lina stick kwenye maisha ya mtu, mtu anakuwa anahangaika, umeona, duniani.
Kabisa. Kabisa. Mm.
Lakini Mungu atupe hekima ya kufuta maneno yote ambayo amesema. Ndio maana neno la Mungu linatuambia katika Isaya 54 ya kwamba hakuna silaha itakayoinuka juu yangu itafanikiwa.
Kabisa.
Maneno ni silaha, asikudanganye mtu, silaha.
Mm. Maneno ni silaha.
Na ndio maana watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wanaitikia tutaire, kwani wanaitikia wasinyamaze? Lazima aitikie ili lile neno liwepo.
Rebeka, umesema hicho kitu umenikumbusha. Unakumbuka kile kiklipu ambacho tumekiangalia juzi juzi kwenye grupu yetu ambacho kinasema mtu ameomba, alipokuwa anaomba kumbe amekosea kuomba,
Mm, mm. Eh,
badala ya kusema hiki kitu kitokee,
alikuwa amesinzia, amesinzia, kasinzia kamkuta.
alikuwa amelala. Kwa hiyo badala ya kusema kwamba Mungu tunaomba mwaka labda huu uwe mzuri, yeye amesema mwaka huu uwe mbaya au mtu asifanikiwe, kitu kama hicho.
Eh, eh, eh.
Alafu mtu unaitikia tu amen.
Amen.
Eh?
Amen.
Ndio maana mimi bado na insist kwamba ni vizuri kujiombea mwenyewe au ni vizuri kujua ukiwa unaomba ukiwa huko kabisa ni na akili yako pia kwamba unajua unachokisema kwa Mungu, kwa sababu hiyo ameitikia tu amen, kumbe wameombewa negative.
Mm, mm. Kumbe malaika kayachukua yale maneno. Sasa anakuja kujiuliza kwamba jamani, mbona haya yananipata? Kaambiwa umesahau tarehe fulani ulikuwa kwenye prayer meeting ukaitikia amen. Mungu atusaidie.
Mungu atusaidie sana
Lakini kiufupi, maneno yetu yanaumba, na Mungu atusaidie sana, especially kwenye kuwalea watoto.
kabisa.
Tusitamke. Unajua ndo vinakuja kutupa ma prayer point baadaye huko baadaye, unashangaa mtoto mlevi, mtoto sijui asikii, mtoto afanikiwi.
Mm, kabisa.
Kumbe wewe maneno yako, na wewe hukumbuki kabisa kwamba ni maneno yako, unatafuta mchawi wa kusema oh, mtoto wangu alilogwa, kumbe ni wewe uliongea.
Mm, kumbe mchawi ni wewe mwenyewe. Mm. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie sana.
Umeona, hata kwenye maisha yetu wenyewe saa nyingine kwenye maisha yetu unajikuta kwamba tuna kila kitu, tunasema bwana, mimi siwezi, yaani mimi hivi, mimi hivi.
Mm.
Unajua jana nikushangazi jana Joy, mimi nimeamka jana, kitu kaniambiaje, simama kwenye kioo na uongee maneno mazuri.
Ah, mm.
Nikasimama kwenye kioo nikasema, I'm highly favored, I am blessed, I am a child of God, I can do all things through Christ who strengthened me.
Amen.
Umeona eh? Nikajiangalia kwenye kioo nikasema I am created in the image of God.
Mm.
Nikaondoka. Nimefika darasani jana, pakuwa na yani ilikuwa kama ni introduction ya somo, ni somo darasa ndio lilikuwa linaanza.
Mm.
Nikawa sina kitu cha kufundisha, nikawa tu nimewapa task wanafunzi wangu watafute how to yani kuishi healthy, nilisema health lifestyle. Kwa hiyo wakawa wanafanya research, wanaandika, alafu nikawaambia watengeneze PowerPoint waje wa present.
Mm.
Wakati wana present, everyone came up with one point ya kusema kwamba you have to have nani positive yani uwe unafanya nini positive declarations for yourself.
Positive mind. Mm.
Mmoja wapo ni akasema hivi, jana yake ameenda hospitali, daktari akamwambia hivi, maskini amelose meno yake, nadhani alikuwa kwenye drugs, amelose meno yote na ana depression.
Mm-mm.
Kwa hivyo enda kwa daktari kamwambia hivi, ukiamka asubuhi angalia kioo, sema I'm beautiful. Sasa mwenyewe haamini. Alivyokuja kwangu nikamwambia yes, na mimi nimefanya hivyo. Unajua mimi I'm Christian, nikapata sehemu ya kushuhudia, nikachomekea huko huko, nikamwambia listen, mimi nilivyoamka leo asubuhi I did that, na naona nitakuwa nafanya kila siku.
Mm.
It lifts you up the way you talk about yourself. Don't say I can't, say I can do all things through Christ. Amen.
Kabisa. Kila kitu ni tunacho confess, na ndio maana tunatumia muda huu kukukaribisha wewe ambaye utapenda.
Mm, mm. Amen.
Karibu tuombe pamoja, na sio lazima uombe na sisi.
Mm, mm,
Ukiweza kusanya mtu, bado tunaendelea kuongelea unity, kuwa na mtu ambaye mtaenda kuombea watoto wenu na Mungu atawasaidia.
mm, mm.
Tuna shuhuda nyingi sana, tutakuja kuanza kushuhudia shuhuda za watoto, lakini
Amen. Joy, naomba niongee hii point, napenda tu kuongea hii point ya mwisho ni nzuri eh?
mm,
Kwamba neno la Mungu kuna mahali Yesu akasemaje, watoto wa giza ni wajanja kuliko watoto wa nuru. Kwa nini nimesema hivyo?
mm,
Nimemtoa mfano wa huyo mdada ambaye anasema kwamba daktari kamwambia afanye hivyo. Yaani hizi principles za Biblia sasa hivi ulimwenguni wanazitumia, sema wanamuondoa Mungu.
mm,
Sasa sisi fikiria, tutapomweka Mungu, si nguvu inakuwa kubwa zaidi?
yeah,
Na wao they believe by doing that it works.
mara mbili na zaidi.
Wanasema kwamba it works. Hata huyo daktari anamwambia bwana, ukianza kufanya hivi kila siku utaona mambo yako yanaanza kwenda vizuri.
Umeona kuwa unasema, lakini sasa si, je, sisi watu wa Mungu ambao tukilisema hilo ni neno la Mungu na Mungu yuko ndani yake, na Mungu anasema mimi naliheshimu neno langu kuliko jina langu.
Kabisa.
Kwa hiyo utakapolitamka neno lake, na ukumbuke kwamba utakapotamka neno la Mungu, malaika wako tayari kulibeba na kwenda kulifanyia kazi.
Na kabisa.
Mungu akubariki.
Kabisa. Na mstari ambao unatubaka up kwenye hii ni kwamba nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, atutiaye nguvu ambaye ni Kristo.
Mm. Mm. Mm-hmm. Natia nguvu.
Mungu awabariki sana.
Amen. Mungu awabariki, tunawapenda wote kama ni tunavyowakumbusha kila wakati, msisahau kutembelea YouTube channel yetu, na tupo katika Instagram, tuko Facebook. Just like, share, watch, comment, na Mungu akubariki sana.
Amen. Amen.
Amen.